Na kama haunipendi sawa.
Banayonipa sponsor na mdharau mpaka kufa mwenzako na kusahau. Penzi unalonipa sikinai katu mpaka kufa mwenzako na kusahau. Moyo wangu umetulia, wa nyuma shamsahau, sitaki kumsikia alileta dharau. Unalitunza wewe, unalichuma wewe, maji unayomwagilia, unalikuza, unalichuma wewe, maji unayomwagilia.
Umenikamata eh.
Oh, oh,
Kiangazi masika eh.
oh, oh. Umenikamata, oh, kiangazi masika eh. Oh, oh, kiangazi masika eh.
Oh yes, bado ukisikiliza hiyo unakumbuka wapi by the way? Ni moja ya kazi nzuri sana ambayo alifanya jamaa akawa kwenye moment nzuri ya kukutana na bidada na kufanya naye kazi. K Moo Fleva by the way unamsikia humu ndani akiwa na Recho, Umenikamata. Ilikuwa ni moment fulani hivi kali sana kwako eh?
Sana sana.
Au sio eh?
Eh bwana.
Yes, umeisikia hiyo voice ni ya kwake yeye mwenyewe, tupo naye humu ndani na kazi ambayo unaisikia amefanya yeye pamoja na Recho. Ilikuwa ni kazi ya muda imekutambulisha by the way, si ndio?
Eh, imenitambulisha.
Oh yes.
Eh,
So kuna kitu chochote kile imeongeza kwenye kazi yako?
sana, kikubwa sana.
Kama nini? Kama nini?
Nimepata mafansi wengi sana kupitia huu wimbo.
Mm.
Yaani hicho kikubwa ndo kimenipa moment kubwa hiyo.
Oh yes.
Eh, lakini pia imenipa experience kubwa kwa sababu gani? Unajua unapofanya kazi na msanii mkubwa kama Recho, yaani sio kitu kidogo.
Mm.
Na producer pia ambaye amefanya humo Mafia, unajua kuna kitu ambacho unakiongeza. Ingawa changamoto zipo na zilikuwepo katika huo wimbo.
Yeah. Mm. Oh yes.
Okay.
Alright, bwana anaitwa K Moo Fleva, unamsikiliza pia kupitia Hot Friday leo tarehe 25 tayari saa 5 na dakika 24, bado tupo sana humo ndani tunapiga story na mshikaji wetu. So wakati pia unafanya naye kazi, ni kitu gani ambacho unakumbuka Recho alikwambia ukasema alright, hiki nitaishi nacho milele?
Ah, Recho alichoniambia, ananiambia mdogo wangu pambana, unajua.
Mm.
Hiyo ndio kauli yake aliongea, alisema mdogo wangu pambana, unajua.
Mm.
Ipo siku utafanikiwa na utakumbuka maneno yangu.
Okay, wakati unampelekea idea pia ilikuwaje kwamba anahitaji kazi nifanye na wewe, umenikamata, yani hivyo wewe umeshatengeneza idea unampelekea yeye, alipokeaje kwanza?
Ah, kwanza idea ya kumshirikisha Recho alitoa Mafia producer wangu.
Mm. Mm.
Mimi nilienda na idea ya Alina.
Oh yeah.
Ehe, hii nyimbo itakuwa shirikishwe Lina. Lina kutafutwa alikuwa yupo South Africa. Unaona? Kwa hiyo nani Mafia akasema, ah, Kmo, kwa nini ngoma sky Recho? Recho humo anakaa sana. Kwa hiyo tunafanyaje? Tukamtumia demo ya ule wimbo. Recho tulivyomtumia ile demo ya ule wimbo, akasema mimi nakuja kufanya free.
Mm.
Na nauli na gharamia mimi mwenyewe kuja hapo studio. Ni ngoma kali sana.
Mm.
Yaani sana nimependa udogo alichokifanya.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikawa hivyo yani. Kwa hiyo idea alitoa Mafia na mwenyewe Recho akaipokea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tukaja tukafanya bila hata usumbufu wowote.
Oh yes. Na umesema ulikuwa unatamani kufanya kazi na Lina, vipi bana baada ya hapo? Ulifanikisha labda kuna kazi yote au yoyote ile, I mean yoyote ambayo ipo umefanya na Lina na huenda tukawa tunaisubiri?
Bado sijafanya ila ipo njiani.
Mm.
Kwa sababu tupo katika utaratibu wa kufanya naye, kwa sababu yupo katika ratiba yangu tayari ya kufanya nyimbo hiyo.
Oh yes. Alright. Eh bana wanaume wengi, wanaume tuna udhaifu fulani hivi wanaume. Udhaifu wetu ni kwamba tukifanya kazi na watoto wazuri tu tunaanza kuwatamani. Kwa kweli kwaje kufanya kazi na mtoto mzuri Recho, alafu ndio hivyo yani, kazi free anafanya na nini yani, hiyo ndio weakness yetu yani.
Ni kweli, sababu Recho bwana alivyokuja ilikuwa sio poa.
Eh, eh,
Maana alivyokuja, si unajua macho yake alivyo Recho.
eh, kizunguzungu.
Hatari. Alikuja lakini sasa pale tupo kwenye kazi.
Eh, eh.
Kwa hiyo sasa ukaingiza masuala ya mapenzi, alafu mtu amekufanyia msaada, amekuja kwa nauli yake, amefanya free, alafu uje tena umwambie ujinga kama huo, inakuwa sio kweli.
Mm, mm.
Pale tumekuja kwa ajili ya kazi.
Ah.
In short tupo kwa ajili ya kazi, tunafahamiana na Recho kwa ajili ya kazi na sio mapenzi.
Lakini kazi si inaweza katengeneza mapenzi pia.
Sio kwa Recho sasa, nitatengeza kwa yule dada yangu.
Ah.
Yule ni sister yangu, nitatengeza kwa watu wengine.
Oh yes, mwamba katukataa kabisa. Umekula kiapo nini?
Nimekula kiapo kwa
Isije ikawa ndo mna vile viapo vya enzi hizo kwamba ukivunja tu Autoboy.
Hapana, Recho kizunguzungu ni sister yangu. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo wewe.
Au sio? Yes, tumeizungumzia kazi ambayo umetoka kuisikia Umenikamata ya kwake K Moo Fleva and Recho pia yuko ndani humo. Kazi moja nzuri sana kuisikiliza. Ipe moment kama hujaisikiliza, isikilize sana kwa sababu ina kitu fulani hivi kizuri sana. So, leo pia tupo kwa mara nyingine tena mara baada ya Recho. Kipi ambacho tumekuja nacho leo kwenye Hot Friday na unatamani pia hiki kitu kiwafikie wabongo ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Leo nimekuja na kitu kipya kinaitwa Muongo. Ni wimbo mpya unaitwa Muongo.
Oh yeah.
Yes.
Muongo.
Yeah.
Nani huyo yani?
Ni mpenzi muongo. Yaani ni msichana fulani ambaye mimi ananikazia. Yaani namuhitaji na nimefikisha ujumbe wangu kwake kwamba namuhitaji. Ananikazia, lakini matokeo yake kumbe kishafika usiku huwa anafanya vitu vingine tofauti. Lakini mimi ananikazia. Kwa hiyo nikienda sehemu labda za starehe namkuta akiwa amevaa nguo za maajabu ajabu nini. Na mimi namwangalia, lakini nikienda mchana nikimfuatilia ananiambia hapana mzee, yani fanya utaratibu tu wa ndoa.
Oh, kwa hiyo anakuambia hivyo.
Yes.
Kwa ni issue ambayo umekutana nayo kweli au ni idea tu ambayo umeiandika?
Hiyo ni sanaa tu mzee wangu, ni idea. Yes.
Oh yes. Na wakati pia ilikupa ugumu labda kwenye kuiandaa nini kutengeneza story.
Haikunipa ugumu sana. Alafu kingine sasa mimi huwa wimbo siandiki. Mimi nafika studio namwambia tu producer piga beat inayofanana na aina hii. Kitendo cha kupiga ile beat tayari idea mimi imekuja kichwani. Huwezi amini sikutunga hiyo nyimbo nyumbani, nimetungia studio. Yaani hiyo idea nimeipata studio hapo hapo baada ya kusikiliza instrument.
Oh yes.
Yes.
Bana, kumbe ni mafia eh? Tumewahi kusalitiwa?
Nishawahi kusalitiwa.
Ilikuwaje?
Tena mke wangu wa ndoa kabisa.
Ulishaoa?
Nilishaoa.
Oh yes, mke wako alikufanyaje?
Naongea tu kweli. Nilishaoa.
Mkeo alikufanyaje?
Hiyo ni issue nyingine bro. Hebu tuachane na hiyo.
Yeah, si story, katufahamisha tu kwamba pengine ndio ikapelekea kuandika huu muongo hii. Sikute mambo yakawa ameanza huko huko idea hizo.
Hamna, haipo hivyo. Yeah, ila hizo story za wife hebu tuachane nazo. Maana sasa hivi nipo kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
Au sio? Sasa hivi una kitu kipya.
Hapana, yeye nipo kwenye ulimwengu mwingine. Sina kitu kipya, nipo kwenye ulimwengu mwingine. Elewa hilo Rwambaka.
Yeah. Oh yes, bwana tuisikilize hii kazi by the way, inaitwa Muongo, tutakuja kuizungumza hapo kwa uchache baadaye.
Tafuta jibu la upendo ndo uje unisimulie. Mwenzangu ogopi skendo, mabaya yote nakuhusu wewe. Na kama haunipendi sawa, nipe muda kidogo kitu nikwambie. Unajua gawe ni dawa, nisipokunywa we naweza nijifie. Moyo mdogo, kazi kusukuma damu na sikuchanganya mengine. Si kazi ndogo kunibadili fahamu, sikupende pende kwengine. Baby, wewe ni muongo, wewe ni muongo. Kumbe wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo. Kumbe wewe ni muongo, baby, wewe ni muongo, wewe ni muongo. Kumbe wewe muongo, kumbe wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe muongo. Kumbe wewe muongo, wewe muongo, wewe muongo. Mwezi ukiangaza kupata samaki kisanga, ni kazi kubwa kukufanya wache kudanga. Kinachoshindikana chini ya jua hakuna, itawezekana. Kila mwenye malengo, vumilivu ndo kinga. Kileta zengo vitawezi kushinda. Mti ukaukao uitwa kunilewa, ukichomwa huitwa mkaa. Ubongo wangu umejaa mawazo, nikifeli figo wewe ndo chanzo. Nipo tayari kwa lolote ma, hata kama malaya mimi I love you ndogo. Kazi kusukuma damu na sikuchanganya mengine, si kazi ndogo kunibadili fahamu, sikupende pende kwengine. Wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo. Kumbe wewe muongo, kumbe wewe ni muongo, wewe ni muongo,
Ikapanda ukaiandika.
Yaani nyimbo nime studio tu hapo hapo niliposikia hiyo beat tu instrumental, kwa sababu kuna producer, mimi nilikuwa nasimamia studio, nilikuwa kama manager.
Eh. Eh.
Kwa kuna producer alikuja pale akawa anahitaji sound card.
Mm.
Alipofika pale mimi nilikuwa simfahamu ni nani.
Eh.
Na nikakaa pale nikasema, ah, kidogo bro anipigia simu, wewe kuna mtu fulani amekuja hapo. Bado yupo mgeni wangu, yaani huyo brother mwenye studio.
Mm.
Sasa hilo jina alonitajia ndio kaja, kumbe huyu mtu fulani ni Baba Nek ambaye anampigaga sana nyimbo B2K.
Mm.
Kama nikumbuke tunaendana mimi na wewe. Ndio yule producer yule.
Ah, yeah, nampata wewe, nampata ndiye.
Ndio alipiga hiyo instrument.
Mm. Maproducer wao mnajipendelea sana. Hii ngoma ukiisikiliza kwa sababu umeitengeneza mwenyewe, umejipakulia minyama yani vya kutosha. Ukiisikiliza ni moja bonge moja la kazi yani limetulia.
Hata wasanii sasa hivi at least tunashirikiana tofauti na zamani. Ilikuwa majungu mengi, lakini sasa hivi unaweza kumfuata mtu pale, kumfuata hata mfano kama Kontawa.
Mm. Mm.
Mimi alinipigia simu, alinikuta kwa Mafia, akaniambia wewe dogo, hebu njoo home, nataka kutoa nyimbo, njoo home.
Mm.
Tukae tu nisikilize kama kuna kitu nikuongezee. Kwa hiyo sasa hivi yani naona kama kabisa kuna watu ambao wanapenda wenzao waendelee tofauti na zamani. Ndio maana zamani kwa mabifu walikuwa mengi mengi, lakini sasa hivi kidogo nchi imepoa.
Mm.
Tunashirikiana sana sasa hivi.
Oh yes. Right, tumepiga story nyingi sana na K Moo Fleva kuhusiana na kazi yake na kila kitu na vile ambavyo anavifanya. By the way, mimi nimeenjoy pia kwa kazi yake ambayo amekuja kuintroduce leo kwa hiki kitu ambacho pia kimefanyika humu ndani. Lakini by the way, maisha pia yanaendelea bado, mzigo ndio kwanza umetambulishwa, bila shaka kuna vitu vingine vizuri vinakuja kufuatia hii kazi.
Yes,
So piga story na mashabiki zako namna ambavyo wanaweza kukupata pia na kila kitu.
Ukitaka kunipata mnanipata kwa K Moo Fleva kwenye mitandao yote kwa maana ya KMOO Flava. Naomba uingie kwenye YouTube yangu, subscribe kwa sababu account yangu ya kwanza watu wameihaki wajanja. Kwa hiyo sasa hivi na account mpya. Kwa hiyo naomba mashabiki zangu muingie YouTube, musubscribe, muingie TikTok uandike K Moo Fleva utanipata. Lakini pia mashabiki wangu na wajali, unajua mashabiki wako aina nyingi. Kuna watu wenye simu kubwa, kuna wengine wenye simu ndogo. Kwa hiyo mimi nimeandalia namba maalum kwa ajili ya kunipata mashabiki zangu kiurahisi wa rika zote. Wenye kiswaswadu, yani namaanisha simu ndogo za tochi, na wenye smartphone, basi mtanipata. Kwa hiyo kuna namba maalum. Hiyo namba naomba ni kwa ajili ya message na yani ni message za kawaida na WhatsApp. Lakini naomba msipige simu katika hiyo namba ambayo ni 07 53 50 50 49. 0753 50 50 49. Eh bwana, tumie message WhatsApp, niunde group la mashabiki wangu tuweze kuchat, tuweze kushauriana. Ni hivyo tu.
Right. Eh bwana, kazi ni hivyo. Blessing huwa tunazitoa pia kwa wasanii ambao huwa wanakuja hapa na kufanya show na kufanya vizuri pia na vile ambavyo vinaendelea. So hii hapo inaweza ikawa ni moment nzuri sana ya kuweza kupiga story na msanii wako ambaye unamkubali. Kazi yake umeisikia vizuri. Tunarudi hapa baadaye. Mimi na yeye tumemalizana K Moo Fleva by the way. Imeishia hapo, au sio?
Okay.
Kila kitu kiko sawa, si ndio eh?
Shukrani. Shukrani bro.
Tunaibless kwa mara nyingine tena, tutarudi hapa kwa ajili ya kupiga story na mwana mwingine ambaye tunaye hapo, usiondoke.
Ma.